Bana, mambo vipi? Ni DJ Dudu na hii ni Mnazi FM 87.3 kutoka Arusha. Niko na story ya HARMONIZE alichoweza kufanyiwa na mama mtoto wake. Tunamzungumzia Mama Zuleka baada ya yeye kuweza kuposti vitu vingi kwenye Instagram page yake, lakini pia kuweza kuonyesha kwamba ana mikwanja mikwanja mirefu ambayo iliweza kumfanya baby mama wake aweze kuhitaji pesa za matumizi za mtoto. Sasa HARMONIZE na kichwa chake akaweza kutupostia kwenye Instagram page yake kwenye story, akatuwekea kwamba Mama Zuu bwana ni hatari. Hii list ya Mama Zuu kwa haraka haraka ukipiga mahesabu hapa inaweza ikafika hata 500,000. Hatujajua Zuu jamani kwa mwezi anatumia 500,000. Okay, anyway, mimi nataka nikusogezee kwa haraka haraka. Alisema umeme Zuu anatumia 50,000, maji 45,000, Pampers 30,000, wipes 10,000, sabuni 12,000, mafuta ya mtoto 10,000, mafuta ya kupikia lita 3 28,000. Akasema sukari kilo 5 15,000, viazi vya chips 20,000, mayai kienyeji 15,000, chama zile za watoto zile 5,000, maziwa 20,000, unga wa lishe 15,000, kuku 30,000, sausage 20,000, matunda ya juisi 20,000, nyama 30,000, samaki 30,000, mchele 30,000, unga wa ugali 20,000, yogurt 12,000, Blue Band 10,000, noodles 15,000, mafuta ya nywele 35,000, shampoo 35,000, chupi za mtoto zile nguo za ndani 20,000, biskuti na ama chocolate tunasema za mtoto whatever inakuwa 20,000. Then akamwambia huwezi kutuma pesa, mtume Samu alete hivyo vitu home, unaona eh? Yes, alafu HARMONIZE alichokifanya alivyoreposti hii kutoka kwa Mama Zuu akasema anaitwa Mama Zuu Konde, pale anapoona unachelewesha mahitaji, kisingizio upo Marekani, kutuma hela ni ngumu. Eka vimoji vya kucheka akasema anashusha mkeka hapo kwenye chama ndo nimeishiwa nguvu. Akavimoji vya kucheka tena HARMONIZE. Anyway, kila mtu amefurahi sana. HARMONIZE yuko Minnesota na amefanya ya kwake, lakini pia jana aliweza kuachia kitu cha ile ngoma yake teaser ya hashtag dunia. Nauliza dunia ni nini? Dunia ina mambo mengi, kutoka kwa HARMONIZE, ambako nyimbo pia watu wengi waliweza kuifurahia. HARMONIZE akachia kionjo cha nyimbo yake mpya hashtag dunia itakapatikana kwenye albamu yake mpya ya High School. Watu wanauliza vipi, mnaionaje hii ngoma alivyoweza kucategorize, lakini kweli dunia ina mambo mengi. Lakini hakuishia hapo, HARMONIZE naye akaweza kuposti picha ya Tiwa Savage, alafu akaandika so sexy Tiwa, alafu akaweka vimoji vya kufunika macho, alafu akaweka vimoji vya kama ametamani tena aone hicho alichokiona. Yes, ni mambo ya connection ya Tiwa Savage. So bro naye aliweza kuipata ile connection, that's why akaweza kuandika hayo. Mimi nimekusogezea listi ya Mama Zuu kwa namna ambavyo ameweza kuorodhesha vitu hivyo ambavyo alikuwa anavihitaji kutoka kwa baba mtoto wake, toka tunamzungumzia HARMONIZE, lakini all is good kwa sababu anaweza kumtimizia. Hii watu wengi wameiongelea kwenye mitandao ya kijamii kusema du, hapa HARMONIZE ana kazi kweli. Kama hii itakuwa ni listi ya mwezi tu, basi itakuwa ni hatari. Means ndani ya mwezi mmoja na miezi miwili ndani ya mwaka atakuwa anatoa shilingi ngapi kwa ajili ya matumizi ya Zuu tu? How about mama yake na vitu vingine kama vile, lakini mama yake tunajua atakuwa ana relationship, so atakuwa anahudumiwa na basha yake. Anyway, mimi nikasema ni share na wewe ni kuonyesha jinsi gani ambavyo HARMONIZE ana moyo wa kipekee, lakini pia anajituma sana kwa baby mama yake na hatujawahi kusikia malalamiko yote. Tunasubiri tuone hii itaenda mpaka lini na vipi kuhusiana na shule. Hapo hatujaweka hivyo kwa sababu shule mama atakuwa anajua baba ni jukumu, lazima mtoto aende shule. Sasa hiyo ni list tu ya mambo ya chini hapo. Hapo hatujaweka shule, hatujaweka nguo, hatujaweka na vitu vingine vile vya emergency ambavyo anavitakiwa kuvipata kutoka kwa baba. Hii ni balaa na nusu. Mimi ni entertainer wako Ania, na hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn notification. DJ Dodo Instagram page yangu yo, una ni follow, una subscribe, lakini pia unahakikisha kwamba ni mfuasi na mwanafamilia wetu. Bye bye.